Vipi?
Bwana
Kuondoka kwa mangapi mke wangu? Kweli unaondoka, lakini kuondoka kwako utakaa utafikiri utanikumbuka mke wangu mimi.
wewe. Kwa lipi ulionifanyia mimi mpaka nikukumbuke wewe? Jema lipi ulionitendea mimi mpaka nikukumbuke wewe? Kuzaa na wewe kwa sababu nakwambiaje hivyo na hivyo naondoka.
Mke wangu. Wewe umechoka mke wangu. Tatizo liko wapi? Liko wapi mke wangu?
Tatizo nimechoka kuishi na wewe. Mimi nimechoka kuishi na wewe.
Lakini sasa kumbuka tumezaa na natakiwa tumtunze mwanetu na tumlee mwanetu.
Tumezaa.
Tumlee kama Eh?
Mpaka sura zetu zinafanana mimi na wewe.
Baba. Mama.
Wewe. Wewe mtoto wewe. Uliowakuta wazazi wako na yaachi yako hapo.
Mama Shedi.
Tatizo, mwambie wewe baba yako, tatizo mimi.
Baba.
Ongea na baba yako.
Msikilize mtoto Mama Shedi, msikilize, huyu ndio baba yetu.
Sasa nini mimi ataniambia mtoto mdogo kibanda kusikiza na wewe?
Mama. Kwani vipi baba?
Mama yako anataka kuondoka. Na mimi sababu sijui, naomba mke wangu msikilize mwanetu.
Sasa nini mimi ataniambia mtoto mdogo kibanda kusikiza na wewe?
Mama.
Watu niambia nini? Haya nini?
Mama. Mama, unaondoka eh? Unaondoka mama, kuna tena nani eh?
Kwa nani? Baba yako. Wewe umekuwa kana babako ukinitaka mimi twende. Lakini kama utakuwa kwa babako, kana baba yako.
Msikilize mtoto, msikilize mtoto.
Mama, lakini mama.
Nakwambiaje?
Ona le baba, mama.
Mama Shedi, msikilize. Tumweleze, huyu ndio msaada wetu, ndio mzazi wetu mke wangu.
Huyu ndiye atanieleza nini?
Eh?
Huyu shati ndiye atanieleza nini? Zaidi ya kusikiza wewe mjinga mwenzio.
Mimi mjinga.
Ndio.
Asante.
Na asante sana nakwambia. Na hivyo naondoka nakwambia.
Umeona mama?
Tuone kama utanipata mwanamke kama mimi Mashedi.
Sawa.
Bwana sema Mashedi nini? Mama Shedi kitu gani? Nikusikiliza wewe kitu kikubwa, nikusikiliza miguu. Nishakwambia naondoka kwetu. Kwa heri nishakwambia. Nimechoka. Mama Shedi nini? Kaa na mwanao. Unataka kuishi na mwanao. Nakwambia kwa heri naondoka kwetu. Nakwambia mwana baba unaondoka.
Unataka kufanya nini hapo jikoni? Upulizie moto. Ah.
Napuliza, na mfungo ugali.
Usonga ugali unataka kuchemsha vividizi hapa.
Ndizi sasa zina tabu kumenya menya, mbona nipike ugali.
Bali huo mboga utaipata wapi mwanangu saizi?
Mboga ipo jana imebakia, tusonge ugali.
Kwani usingechemsha vichai, tukachoma tena makopa, tungekula tungelala mwanangu.
Chai sasa jioni baba.
Una uhakika mboga ipo?
Mboga ipo.
Haya haya. Lakini shida yote hii mwanangu kwa sababu mama yako hayupo. Laiti mama yako angekuwepo, usingefanya kazi hizi.
Hamna baba, hayo yashapita. Mimi nitafanya tu. Hayo yashapita. Na maji yakishamwagika, hayazoleki. Mimi ninaamini ipo siku mama atarudi na tutaishi kama zamani.
Mama yako kwa jinsi alivyoondoka, kurudi si rahisi. Na hii yote kwa sababu ya hali yangu mimi baba yako. Laiti ningekuwa macho yangu yanaona vizuri. Laiti ningekuwa na hali ya kawaida kama wenzangu. Shida zote zingekuta. Wenyewe mji mpo?
Karibu.
Asante sana. Sasa hivi.
Sijaziandika.
Jamaa. Nimekuja jamani kusalimia, unaniambia hujaziandika majibu haya yametoka wapi mke wangu?
Nisalimie nani? Mimi sihitaji salamu yako bwana. Kwani ina muhimu sana salamu yako?
Mke wangu Mama Shedi, naomba unisikize kitu kimoja kilichonileta hapa. Kikubwa, mimi nimekaa nimeona huna sababu yoyote ya kuniacha na huna sababu yoyote ya kutoka pale nyumbani. Nimekuja mke wangu.
Mimi mke wako wewe? Una mke kwanza kama mimi? Hivyo mimi na wewe sawa? Hebu niangalie kwanza kama unaona. Ndio maana nikakwambia Mungu bora akupe macho Upate kuniona vizuri. Mimi na wewe sawa? Ongea kilichokuleta bwana.
Ukae ukafikiri, uone jinsi gani ya wewe kurudi nyumbani. Na kuomba urudi mke wangu, tuishi kama zamani.
Mama Shedy, mimi nirudi kwako?
Ndio.
Abadan sitorudi kwako. Nimesahau kipi ulicholipa wewe kigeni kwangu mpaka nirudi kwako? Sina muda huo kwanza.
Mama Shedy, umaskini ndio maumbile yetu wanadamu. Usiwe kikwazo cha kuiacha familia yako. Kumbuka mtoto wetu jinsi gani tulivyompata. Tumetoka mbali kwa mizungu tumempata Shedy. Anatakiwa atunzwe na alelewe na wazazi wote wawili, mimi na wewe mke wangu. Naomba rudi tumlee mwanetu.
Shedy ana udogo gani? Mtu mzima na akili zake timamu. Kama unataka nimlee Shedy, mwambie aje. Lakini sio mguu wangu mimi nije kwako wewe. Sijasahau kitu kwako.
Kwa hiyo nachonaye bora Shedy arudi hapa, lakini wewe sio kurudi nyumbani.
Sirudi. Kwa nini nifanye kikubwa kipi mimi nirudi kwako? Mbona ning'ang'ania?
Jamani. Basi niko tayari kuomba radhi, nikuangukie kwa gharama yote mke wangu. Urudi nyumbani. Kwa nini uwe hivyo? Binadamu ukaa na kufikiri na kumsamehe mwenzake.
We, tena ishia hapo hapo. Kamombe radhi babako na mama yako, sio mimi Mama Shedy.
Yaani mimi nikamwangukia baba na mama.
Ndio.
Basi sio tabu. Naomba nisamehe mimi. Ikiwa leo kukuomba msamaha mke wangu, uko tayari nikamwombe msamaha na nikamwongee babangu mzazi na mamangu mzazi, ndio nikaishi nao mimi pale nyumbani.
Nenda bwana.
Asante.
Shedy mkubwa anaweza kukaa au anaweza kuwa. Kwa hiyo mimi sio lazima niwape mkono. Kwa hiyo nishakwambia aje hapa mimi nitamlea. Mwanangu. Unanipotezea wakati wangu mimi. Hebu nenda huko.
Mimi nakupotezea muda mimi.
Ndio bwana, na kazi zangu mimi kibao bwana. Hebu nenda huko.
Shedy.
Naam baba.
Unafanya nini hapa?
Naosha vyombo.
Pole sana. Unapata shida sana mwanangu kwa kazi nzuri. Lakini huna budi, utafanyaje? Nataka tuzungumze kitu kimoja mwanangu. Nimeenda kwa mama yako tumezungumza. Mama yako amegoma kabisa, amekataa katu katu kurudi hapa nyumbani. Ila tulichokubaliana ni bora wewe uende ukaishi kwake. Sawa Shedy?
Lakini baba, nafikiri mimi nikiondoka wote utaishi na nani hapa babangu? Eh? Hali kama hiyo uliokuwa nayo.
Sawa, najua hapa nitabaki peke yangu. Na nashukuru kuwa unaifahamu hali yangu mwanangu. Lakini nitazoea tu. Sina jinsi. Na siwezi shida zangu mimi na wewe uzipate mwanangu. Mimi nimeridhika kwa roho moja na niko radhi babako. Nenda akapumzike tu kwa mama. Ikitokea utakuwa utahitaji kuja kunitembelea, basi njoo wakati wote.
Sawa, nimekuelewa baba, lakini mimi sijaridhika kabisa kwa mama.
Nenda tu kwa mama yako. Sisi wote wazazi wako, uwe kwangu na pia uwe kwa mama. Sawa baba?
Osha vyombo mtaani.
Sawa, fanya kazi zako zote. Leo, kesho, ujifunganye uende kwa mama. Sawa? Vipi?
Mzee Mikuni.
Naam.
Unasema nyumbani kwako hakuna mtu. Nije kukuwasha taa, mbona mlango upo wazi?
Acha bwana wewe. Unataka kuniambia kwamba kuna mtu kaingia ama nishaibiwa? Tafadhali jamani. Vijana mbona hivi? Hata mimi.
Ni mimi hapa baba.
Shedy.
Ndio baba.
Umerudi mwanangu?
Ndio nimerudi.
Nilikuwa najua vijana washanisafisha mwanangu.
Vipi mdogo wangu?
Ah, vipi mpenzi?
Safi.
Asante, babangu kashafika.
Bwana Mzee Mikuni.
Naam, naam. Asante sana.
Kwa sababu kijana wako kasharudi, mimi naomba nikuache Mzee Mikuni.
Asante sana bwana Mbina.
Haya, asante.
Asante, nakushukuru sana.
Haya, asante.
Imekuwaje umerudi?
Ndio baba, nimerudi. Unajua baba, nimekaa kwa mama nijifikiria, nikaona haina haja mimi kuishi kwa mama. Alikuwa nimekuacha babangu katika hali kama hiyo. Eh? Kwani unahitajika nikufanyie kila kitu. Nikuchotee maji, nikuwashie taa, nikupikie. Sasa mimi nikiondoka nani atakufanyia vitu kama hivyo?
Ni kweli hakuna mtu kunifanyia, lakini mama yako atanifikiria mimi vibaya. Ataona nakuzuia wewe kukaa kwake. Wewe ni mtoto, umezaliwa na wazazi wawili. Una mama na mimi baba yako. Inatakiwa ukae kote kote. Ikistahili kuja, unakuja, lakini si kama hivi ushindwe kukaa mwanangu.
Hamna baba, iweje kusaidia vijana wakati mwanao mimi nipo? Eh? Iweje?
Asante sana. Kwa kuwa mwenyewe umeridhika kuja na kurudi, basi sawa. Vipi umewasha taa? Maana nimemchukua Mvina hadi kuniwasha taa mwenyewe.
Nishawasha taa tayari.
Haya basi twende tukafanye malipo.
Okay. Taratibu. Oya Malo.
Hapa. Hapa sinalo. Hapa, piga hapo. Rusha huko sinalo. Hapa.
Hivi kila siku nakwambia nini? Au nikwambie nini Shedy mpaka unielewe? Jana tulikukataa wakati tunaenda bwani kwa. Bado unanifuatilia fuatilia. Unaweza ukacheza mimi? Eh? Mimi siwezi nikacheza na msungo kama wewe. Au nikwambie nini mpaka unielewe? Unakumbuka jana tulikukataa kwa sababu wewe msungo haujaenda jando. Na mimi siwezi nikacheza na watoto wasioenda jando. Mimi sasa hivi nishakuwa. Wewe bado mdogo sana. Mimi siwezi nikacheza nao kwa sababu mimi nishaenda jando. Wewe bado hujaenda. Eh? Unaweza ukacheza mimi? Labda kucheza naye. Mtoto mwenzio yule pale. Samata, huwezi na msungo.
Shedy, ulikopo wapi mwanangu muda wote? Umeacha upishi, uangalii, mwenyewe umedimka dimu. Maana yake nini mwanangu? Upishi wewe ndivyo. Yaani umeona bora mchezo kwenda kucheza mpira kuliko kuhangaika na upishi. Mwanangu, kazi zingine mimi siziwezi, naomba unisaidie baba. Eh?
Najua babangu.
Eh.
Ila baba, hivi mimi zisahau mpaka lini? Eh?
Dharau za nini?
Unajua babangu, eh? Kwa hivi unajua babangu kama mimi mtaani sasa siitwi Shedy.
Sikiliza bwana Shedy. Nani asiyekuita wewe Shedy? Nani asikujua hapa mtaani mwanangu? Na mambo mengine yanatakiwa kwanza uniache. Mimi naenda zangu. Lipi ambalo limekuuma zaidi mpaka unisimamishe hapa? Naomba basi tutulie, tutazungumza.
Haina haja kutulia babangu, eh? Hivi mtaani naitwa Msungo, sio Shedy.
Eh?
Babangu nafurahi hili swala.
Unaitwa Msungo?
Ndio baba.
Nani anakuita jina hilo sasa?
Rafiki yangu Malo, na ndio rafiki yangu mkubwa, eh? Na hii yote kwa sababu mimi sijaenda jando, Malo kaenda. Ndio yote anatokea babangu. Eh? Hivi lini mimi nitaenda jando babangu?
Nisikize Shedy. Nimekuelewa. Na naomba univumilie mimi na unisamehe. Maana sikutegemea kabisa kwamba mpaka sasa hivi uwe hivyo. Na hii yote ni kwa sababu sisi wazazi wako, mimi na mama yako, hatuna letu hili moja. Mchafukoge wetu unakufanya wewe uwe hivyo. Na hali zangu hizi mwanangu. Lakini naomba vumilia. Yatakwisha haya. Kuna mipango mimi ninapanga hapa. Mungu akijalia, jina hilo litafutika mwanangu. Si jina zuri hata kidogo kwa mtoto wa kiume kuitwa hivyo. Kwa binadamu yote. Naomba nivumilie mwanangu. Sawa baba?
Sawa baba, lakini mimi nadhalilika.
Nalijua hilo. Nivumilie mwanangu. Niwie radhi.
Asante. Pandisha.
Pandisha. Sasa hizi jamaa.
Bwana leo sina kitu bwana, pita tu.
Asante ndugu yangu, lakini sina maana hiyo ndugu yangu. Najua leo una kitu lakini nilikuwa na shida.
Shida gani?
Namtafuta ndugu yangu, ameolewa maeneo haya dada yangu.
Dada yako anaitwa nani?
Ah. Bwana we. Ameolewa na bwana mmoja hivi wa kuitwa nani?
Beba sana.
Santo.
Sasa unajua mimi nimehamia hapa karibu. Kuamka sina muda mrefu. Nahisi kwamba anaishi maeneo haya.
Ni Kweli na maeneo haya nakumbuka. Nimewahi kuja mimi huku siku za nyuma. Lakini huyu niliokufuatana naye leo hata moja hana.
Kama namfahamu nani mmesema?
Sana. Kijana mmoja mnene mnene hivi.
Santo, kama namfahamu hivi.
Ehe.
Mnene mweusi ana sura pana.
Ana maneno laini. Unampata eh?
Namfahamu. Naweza nikaelekeza kwake.
Sawa sawa. Bana, utakuwa umetusaidia sana ndugu yangu kama utatuelekeza.
Lakini
Akai mbali na hapa, ni hapo tu jirani.
Umetuambia tunyoshe kulia na nyumba ina rangi ya njano. Tumetoka kwingi kwa tushapita kulia nyingi mpaka dakika.
Sasa bwana, kama unakufahamu kwa nini usiwasindikize moja kwa moja?
Ehe, tafadhali tunakuomba usindikize.
kweli kweli.
Wasindikize.
Kwa kuwa mmetoka mbali nitawasaidia.
Asante.
Tunaweza tukaenda.
Ubarikiwe.
Haya, asante sana. Haya, asante.
Ah, baba tunaenda.
Haya, asante sana.
Baba, taratibu, mbona haraka?
Ah, wewe soma ni aje? Ah, karibu shehe.
Ah, asante.
Sure. Wale karibuni. Haina noma basi. Karibuni basi. Karibuni haya.
Asante kijana.
Haya. Shem. Shem lake. Shem lake.
Eh.
Ah, kuna wageni bana huku.
Kaka jamani. Sheni, mjambo nani? Mzima, mjambo. Yaani leo kumeamua
Kwa mjomba Sigenda dada.
Umeniletea la kuku.
Huyo unahangaika na kuku, lakini sasa jinsi tulivyofika hapa na tulivyopotea potea kwa majani na kiu kwanza kanifanyia mipango ya maji ya kunywa.
Tembea tumepotea.
Ah.
Sasa subiri nikakuweke. Na hivi leo umeniletea kuku wa kienyeji, ushazoea mzungu.
Haya. Akaleta vimaji vya kunywa.
Mwenyewe unapomuogopa.
Yeah. Sheri. Umeona shangazi yako?
Mwana nipo.
Acha.
Shem. Nashukuru.
Oh, umeshiba.
Unajua Tanzania
Ah, mbona baadaye?
huko kwetu wote tuna jini za unene. Wewe tunamuona kaka mwenyewe.
Angalia.
Tuyaache hayo. Mimi bana niko kuna jambo moja tu ambalo limenileta hapa dada, nilizungumze. Kubwa hasa linanywa nyumbani mpaka nakuja hapa. Lengo nizungumze na shemeji pamoja na wewe. Lakini kila siku shemeji kutoka asubuhi sana na kurudi usiku mwingi. Sasa nimeona nizungumze na wewe dada, ili atakaporudi na utakapokaa na shemeji, basi myazungumze haya na muone mtanisaidiaje.
Hamna neno. Ukiniambia mimi sawa, umemwambia yeye na kumwambia yeye sawa, umeniambia yeye.
Ndio maana yangu kukaa huku.
Tunakusikiliza, nitafika.
Sawa. Kubwa lilonileta huyu mwanao Shedy. Shedy tangu nilipomzaa unavyoona wewe sasa hivi ana umri gani?
Amekuwa.
Amekuwa eh? Sasa hapo wakati wowote naweza nikaja hapa nikakwambia tukae na tuje kujadili barua ama posa mwanetu huyu mtoto.
Au unaweza ngaitwa bibi sasa hivi.
Umeona eh? Lakini haistahili kwa jinsi alivyo umri huyu, hata sisi hatukufikia umri huu bila kupata suna dada. Unaelewa? Hicho ndicho kilichoninyanyua nikasema hapana. Mimi sikuzaliwa peke yangu. Ninyanyue niende kwa dada. Yeye anaweza kunisaidia kwa lolote. Huu ni msimu wa kiangazi. Unaona bwana eh? Na nashukuru Mungu vipunga kidogo nimepata. Na kule kijijini kipindi hichi ndo haswa kipindi cha kuingiza jando vijana. Sasa basi kuna vijana pale kijijini Wao wanaingia jando muda si mrefu. Na mwanangu nikaona hapana, aibu. Na mimi nimchanganye. Sasa kila kitu gharama dada. Nikaona hapana, nije kwako ili niongee na shemeji. Na wewe dada, mnisaidie mwanangu naye awepo kwenye kumbi, awepo kwenye jando. Hilo ndo nataka ukae na shemeji mjadili na mzungumze namna gani mnaweza mkanisaidia nifanikishe hilo dada. Naona aibu.
Labda nikuondoe hofu wa hilo. Utakaa na shemeji yako utaongea na hilo swala tutalifanikisha. Au sio mwanangu Shedy?
Sawa sawa. Haya.
Mikumi. Kusikia nimekusikia, ila sijakuelewa. Hebu rudia tena.
Kubwa kabisa mimi bana, msimu wa kiangazi tena. Na nimepata taarifa sahihi kabisa kwamba wewe bana sasa hivi unaingiza watoto jando.
Ndio.
Sasa nikaona hapana, mwanangu yule sasa na mimi nimchanganye. Umri unakwenda. Na nikaona nije kuzungumza na wewe ili mradi uone jinsi gani unaweza kumchanganya mwanangu. Hamna lingine.
Unajua Mikuni ndugu yangu, uliposema umenielewa na inaonekana kabisa kweli hujanielewa. Yaani nina maana kwamba umejiandaa. Yaani umejiandaa na mambo fulani.
Bwana we, nimesemaje? Mimi nimejiandaa. Na hili swala niliona kwamba tayari mimi nimepata taarifa hizi. Na tayari mwanangu nataka nimpeleke jandoni. Mimi kiguu na njia. Nikapiga mguu mimi mpaka kwa dada yangu yule mjini. Nafikiri unamjua dada yangu yule aliolewaga mjini.
Namjua.
Ehe. Nimefika zangu kule, nimekaa naye, nimewaeleza mambo yote na wao wamekubali kwa roho moja, kwa kila hali, kwa hali na mali. Wanisaidie hili jambo mimi nilifanikishe. Kwa hiyo swala la gharama, swala la mambo yote haya hayana wasiwasi. Tena kwa masala mimi ndio nitakapokuwa niko kamili zaidi kuliko watu wote.
Sawa, sasa kuna kitu mwanao huyo anakusalimia.
Marhaba, hujambo? Nipe mkono uniambie bwana. Unajua macho yenyewe tena.
Aone baba yake wenyewe huyo.
Anajua sema kujisahau. Asante, asante sana.
Unasikia bwana? Watu wa mjini siku zote. Hivi ndugu yangu, huyo dada yako huko mjini hajaleta nini pingamizi yoyote? Kwa sababu unajua kuna kitu kimoja.
Chawacha.
Hawa watu wa mjini hawa wamezoea sana mambo yao yale ya kizunguzungu yale. Oh, sijui mtoto apelekwe suna mpaka awekwe ganzi, si mtamuumiza. Hajakuletea matatizo yote.
Bwana palichimbika, palichimbika, palichimbika kweli kweli alinogi. Oh, wewe bangambia, mimi siwezi kuwa mpuuzi mimi. Nifanye kazi ya kumpoteza mwanangu katika mambo yasiyokuwa na maana hata siku moja. Anaweza kupata maadili kama atakayempa na alinogi.
Wanataka kutuharibia kabisa. Yaani wametuganda, lakini nakupongeza katika hili.
Na mimi nasemaje alinogi, mimi siwezi kuwa mjinga bwana. Kiwa na akili timamu siwezi kupoteza mila na utamaduni wangu hata siku moja. Eti kwa sababu ya hospitali mwanangu nikamtie ganzi wakati atakao lijali.
Bwana, mimi nikupongeze katika hili.
Asante sana.
Mimi nasema kwamba nimekupokea, nimekupokea kwa mikono hii.
Naam. Asante.
Nimempokea Shedy kwa mikono hii miwili.
Asante.
Tena nimefurahi kuanzia sasa hivi nitaanza kuongeza idadi ya watoto ambao nitawapokea.
Naam. Wala usikate.
Nashukuru bwana, nimepokea watoto wengi mwaka huu.
Mwaka huu kidogo tunapanda.
Mwaka huu jando litakuwa jando kweli kweli, kama nilivyo.
Na kuona.
Hivi ndio ninajipanga panga na mimi bwana.
Ehe. Na utaichapa vipi? Bwana wakati wa kutoa Mungu kwa kuruka wa kukata wa kutoa kutoka tego.
Bali. Wa kuweka tego, kuweka tego.
Masiala hayo.
Njoni kitu.
Eh. Bwana wacha.
Unaona?
Na ninachosema kitu kimoja, nataka mwanangu mimi awe kiongozi. Hivyo hivyo, kiongozi tena usimame mwenyewe kunje goti. Jamani mie Shedy wewe.
Sisemi.
Mungu nakwambia sisemi. Ukifika huko.
Yaani ungemchelewesha mwaka huu angebale.
Na nataka wewe.
Una yale yale mimi ya kurudi kwako au na jipya? Na kama na yale yale mimi sinyanyui mguu wangu kuja kwako.
Sikiliza basi mama Shedy.
Nakusikiliza.
Japo hilo nalihitaji siku zote, lakini sikuja kwa jambo hilo. Kama unavyojua mwanetu Shedy yule pale ameshakuwa mkubwa sasa na bado hajapata jando. Kwa hiyo nimeona hapana, nije nikupe hizi taarifa ili mradi tujue jinsi gani mwanetu anaweza kupata jando.
Una hela ya kupeleka jando Shedy?
Kweli mimi sina pesa.
Ehe.
Lakini nilipopata wazo hili, nilinyanyua mguu wangu mimi moja kwa moja mpaka kwa dada yangu. Umeona bwana? Nikaongea na wifi yako, wao wakakaa wakaona wa jinsi gani wanaweza kunisaidia yeye na shemeji.
Kwa hiyo kama yule bora kuliko mimi mzazi. Kwa hiyo wewe na dada yako mmezaa yule mtoto kuliko mimi, si ndio? Yeye dada yako ana uchungu kuliko mimi. Sasa mfuate dada yako, sio mimi.
Hapana, sio hivyo. Sina maana hiyo. Nimeona hili nalo si jambo baya kwa sababu mimi nguvu sina za kifedha. Nikawa nikaombe tu msaada, yeye ataona jinsi gani kunisaidia. Nikiona limekamilika ndio kama hivi nimenyanyua mguu nimekuja hapa kukupa taarifa mwenzangu.
Kwa hiyo kasha mmekamilisha hapa, mmekamilisha mambo yenu, ndio kaona bora ngoja nikamwambia yule kinyago, si ndio? Sasa naomba uondoke.
Sio kwamba kinyago.
Naomba unyanyue mguu wako uondoke.
Kaa basi chini unisikilize.
Sikai tena, ushanichoka. Naomba unyanyuke.
Hivi kuna baya gani hapa lakini mama Shedi?
Usikini kuni? Haya, naomba unyanyuke. Toka hivi. Naomba unyanyuke.
Subiri basi kwanza.
Naomba unyanyuke. Haya. Naomba naomba uondoke.
Basi naondoka naondoka.
Njia uliyokujia naomba na utokee. Naomba unanitania.
Kuna jambo baya.
Haya, naomba unyanyuke. Nyanyuka nakwambia.
Ah, kweli.
Haya. Nyanyuka.
Mama Shedi. Mimi kwa lipi jamani nimefanya baba mimi kuja kukugoa mtoto pale.
Pumbavu wewe. Unakuja kuniharibia mawazo yangu, unakuwa na hata hapa. Naomba nyanyuke mkuli.
Kuja kukukomesha huyo mtoto pale jamani.
Ulipo ushauri wa nini wewe? Mimi utalipa ushauri wa nini wewe?
Basi.
Nakwambia mimi utanishauri nini?
Basi nisamehe.
Angekuwa na hela dada yako, ana kazi gani?
Odi. Mimi Shedi.
Karibu mjukuu wangu. Ah, za nyumbani. Marhaba mzima. Baba yako hajambo? Ah. Hajakosea. Mzigo wake huo. Nenda ukamwage. Toka sasa hivi nielekesha hapa. Makaratasi. Tasi. Lete mzigo wa mzee Mikuni haraka sana. Makaratasi. Sasa unafanya nini mwanangu? Wewe nimekwambia toka na mzigo, unatoka na maji unamwagia mtoto wako. Maana nini? Tabia yako sijaipenda makaratasi. Basi baba, umekuwa babu. Ndio kubwa huo babu yangu. Eh? Babu huo ndio kubwa babu. Eh? Twende ndani. Twende ndani mjukuu wangu. Umeshakuwa wewe.
Mbemba wajana virungu virungu nduwa vyacha wajana nchili. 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 Mbemba wajana nchili. Sasa wali wangu mmenifurahisha sana, kwa sababu inavyoonekana sasa hivi nyinyi mmeshakuwa wapevu, kwa sababu kila fundisho mnalofundishwa nyinyi mnalishika, na kupongezeni sana. Na inavyoonekana kwamba nyinyi mnasikiliza maalimu wa maelezo na maelekezo ya wakungwi zenu, sawa eh? Mnafuata maelekezo ya makungwi zenu. Tutaimba wimbo wetu ule wa nini? Swelele. Swelele, swelele, kazuba kaenda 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 swelele. Swelele, kazuba kaenda swelele. Enyi wali wangu swelele, kazuba kaenda. Enyi wali wangu swelele, kazuba kaenda. Mimi nawapenda swelele, kazuba kaenda. Mnanifurahisha swelele, swelele, kazuba kaenda swelele. Swelele, swelele, kazuba kaenda swelele. Mbona mvivu wa kuitikia wewe? Kwa nini? Utanikorofisha. Twende. Swelele, swelele, kazuba kaenda swelele. Swelele, kazuba kaenda. We swelele, swelele, kazuba kaenda swelele. Swelele, swelele, kazuba kaenda swelele. Sawa sawa. Sasa kitu kimoja nataka niwaambie. Kwa kweli kuanzia sasa hivi mmenifurahisha sana. Na nyinyi sasa hivi mmeshakuwa wakubwa. Kinachotakiwa siku ya kutoka hapa jandoni kurudi majumbani kwenu, natakiwa mkawaheshimu watu wote, sawa eh?
Wakubwa.
Mkianzia nani?
Baba, mama.
Baba na nani? Na watu wote, sawa eh? Msiwe majeuri, si ndio eh? Haya, mapumzikeni.
Oho. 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 Mbona midomo mizito ndugu zangu?
Tunakunywa chai mzee.
Mmechapa chai. Bahati yenu.
Karibu sana.
Asante, asante sana. Bahati yenu. Leo nilikuwa nataka niwachape na nyimbo hawa. Ningejua jinsi gani kama kweli wako sawa ama vipi. Haki ya Mungu. Kunyweni kwanza chai. Kunyweni chai vijana.
Karibu.
Haki ya Mungu. Karibu sana. Vipi jamani, ngariba yenu alinogi kwa?
Ngaliba yetu bado hajatokea kusema kweli.
Eh?
Toka mtokea jana jioni mpaka sasa hivi hajatokea bado.
Atafika msio na wasiwasi. Michakato jando lina mambo mengi wanangu. Atafika tu huyo.
Sawa.
Ama sivyo? Nimekuletea bana wapi vijana hivi?
Zawadi ziada.
Asante mzee.
Shedy baba, upo? Vipi maendeleo?
Kwema tu baba Mbuku.
Ah, mbuko tai. Aise.
Baba kwa?
Baba yupo mdogo wangu, atakuja tu. Anahangaikia shughuli.
Jamani, mimi nimekuja kuwaona nimewakuta hivi mnaendelea vizuri na mnaichapa chai. Niwaache muendelee na majukumu mengine.
Karibu baba tupo.
Asante.
Mamalo. Wewe Mamalo.
Niko huko.
Hii mwanamke wako unanitafuta nini sasa? Eh?
Kwani je, mbona unaona nikumegomea?
Yale mahindi mimi nikwambiaje?
Mahindi nimefanyaje?
Nimekwambia mahindi uyaangalie hayo. Wewe umeacha mpaka naliona wadudu.
Bwana wewe usibadilike kauli. Usibadilike kauli kabisa. Umeniambia mahindi siaguse. Sasa siaguse mahindi nasogelea nini?
Nimekwambia usiaguse manake tusiyatumie. Mahindi yale nimeweka kwa ajili ya shughuli. Wewe umeacha mpaka naliona wadudu. Eh?
Basi kauli hiyo ulotumia. Maana mimi ulivyoniambia siaguse sikuwasogelea bwana wewe. Niliogopa kama jicho langu.
Sasa mimi kwa taarifa yako nakwambia hapa shughuli nafanya. Kwa vyovyote mimi shughuli naifanya hii. Ndio nakwambia fanya unavyoweza lakini shughuli naifanya. Ndio nakwambia.
Nimekuchea hivyo mume wangu, kumekuchea hivyo nakujua hivyo wewe.
Umenichea eh?
Hii tabia kunigomea gomea si leo tu, ndio tabia yako. Sasa hivi una hamu ya kunigomea gomea tu bila sababu eti.
Kwa hiyo nafanya kusudi nisiongee.
Sasa mimi nisipende shughuli. Mtoto yule kanzana. Sikunzaa mimi na wewe. Hii mipango ya shughuli kaipanga nani? Mpaka tukatenga mahindi fanya kuyaweka ile ya shughuli. Nani kama si mimi na wewe?
Tukimzamina wewe ndio fanya haya.
Ndio ushaanza bwana wewe, ushaanza. Mdomo tu kukicha. Basi mimi siawezi bwana wewe. Na kukimbia hivi naingia ndani, sitaki maneno. Sawa? Sitaki maneno kabisa.
Wewe unanidharau, si ndio?
Au binadamu kusema sema tu.
Ah. Basi ngoja nije kuonyesha huko ndani.
Mimi mwanangu, yeye ni Mikuni na dada yake Somoi. Ndio wamechukua mtoto wameenda na mjini. Sasa mimi sielewi, baada ya mjini wamemchukua wamempeleka jana. Unaona? Mimi naona kuna njama wanataka kuifanya kwa maslahi yao binafsi. Sasa shemeji,
Ngoja. Unajua hisia mbaya sana. Unaposema kuna njama unaipanga hivi na hivi, mimi nashindwa kukuelewa. Sisi ni binadamu. Kama binadamu, kwa nini tuwekeane hisia tu ambazo hazieleweki? Lakini tuachane na endelee.
mimi bwana ni mtu mzima naelewa. Kama hapa kuna jambo linataka kufanyika, mimi najua shemeji. Kwa hiyo sasa mimi naomba unisaidie. Kitu hichi, kitu hichi. Naomba unitoroshe. Naomba unisaidie hivyo.
Nitoroshe nitoke ndani.
Yaani kule mtoroke.
Jina langu kamili naitwa Mikumi Ramadhani Mikuni, Mfaume Kawambwa Kiwingamno Segesera. Katika movie hii ya Jando mimi nimeplay, nimecheza kama Baba Shedy. Ni mzee kipofu. Unaweza ukaniona kama vile naona, lakini si kweli, mimi sioni. Sijaigiza, ni kipofu kweli. Nimeplay vizuri sana na nashukuru changamoto za hapa na pale kutokana na umaskini wangu. Hatimaye nimekataa jando la kweli, nimeingia katika jando la asili. Kumbe mke wangu ni maskini wa roho, pia mke wangu ni mchawi, amesababisha mwanangu kupata kwenye majanga. Wito kwa watazamaji wote, wasiwe kama mke wangu Mama Shedy. Furahi ikiwa kweli, nimefurahi kwa sababu nimewakilisha watu wenzangu, hasa walemavu wenzangu kama mimi, na pia ni nafasi ngumu, nafasi ngumu sana, kwa sababu wakati mwingine inabidi ucheze katika uhalisia wa kweli. Kwa hiyo imeniuma, lakini nimefurahi na kwa wastani naweza nikasema nimeitendea haki nafasi yangu. Kubwa kabisa ninapokutana na changamoto ya kufanya movement, director anapokuambia kwamba ufanye movement inakuwa ni ngumu, kwa sababu huoni utembee vipi, ufanye vipi, vitu kama hivyo. Na wakati mwingine watu wanaweza kujua kwamba unaona, kwa hiyo wanajisahau kwamba wewe huoni. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana, lakini namshukuru director wangu Ruban mwenyewe amenielekeza vizuri kiasi kwamba changamoto kimtindo zimekuwa rahisi kwangu. Asante. Nikiangalia sanaa ya uigizaji, kila kitu ambacho ameumbwa nacho mwanadamu ni ushiriki. Kwa hiyo mimi kwa upofu wangu, kwa ulemavu wangu wa macho pia ni ushiriki. Kwa hiyo hata kama ni kiwete unaweza kuwa ushiriki, unaweza ukaplay kulingana na hali yako halisi. Kwa hiyo mimi nawaambia kwamba wasijiboteke, wasiombeombe na wajitahidi sana kujichanganya katika shughuli mbalimbali kama hizi za sanaa za maigizo na zinginezo katika masuala ya kutafuta uchumi wa hapa na pale kuendeleza maisha yao. Wasikae chini.